Moja kwa moja katika michezo, bingwa wa kanda ya tatu wa uzani wa fly David Sanchez Karanja na Christine Ongare walitamba kwenye siku ya mwisho ya mashindano ya ndondi ya kufuzu kwa michuano ya Bara Afrika yaliyoandaliwa katika ukumbi wa Kaloleni mjini Nairobi. Karanja alimlemea Kelvin Maina kwa ubora wa alama katika uzani wa fly, naye Ongare akamzidi maarifa Lencer Akinyi katika fainali ya uzani wa kilo 48.
Mshindi wa nishani ya shaba kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola mwaka 2018, Christine Ongare ni miongoni mwa mabondia wa Kenya waliofuzu kwa mashindano ya Bara Afrika yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 18 mwezi Septemba mwaka huu mjini Maputo, Msumbiji. Ongare alifuzu baada ya kumlemea Lencer Akinyi katika pigano la raundi ya tatu uzani wa kilo 48.
Nimecheza nikiwa poa kwa sababu unajua to be a champion ni rahisi, but ku maintain hiyo championship ndio inakuwa ni noma. So hapa pia inabidi sometimes ni skills ama ni ile experience unajaribu kutumia. Yeah. Ya juu zaidi yenye wachezaji wote wanatamani ni Olympics. Na Olympics pia nishakuwa. So pia ni kuendelea tu bas, ni juu bado sijapata ile goal nilipata goal number 1, which ni kuenda Olympics. But ile yenye imebakia ni flag ya Kenya, national anthem imbwe kwa country ingine juu yangu.
I was able to participate again in the finals, but being that I've lost the game against Christine Ongare from Police, still looking forward to participate in other games. For the next games, I'm aiming higher, and I think the outcome will be different from this game.
Kwenye pigano lingine, Abednego Chalo alimzidi Maarifa Silas Onyango kwa ubora wa alama katika pigano la uzani wa kilo 48. David Karanja alifuzu kwa michuano ya Bara Afrika baada ya kumlemea Kelvin Maina katika pigano la raundi tatu uzani wa kilo 51. Afisa wa mawasiliano katika shirikisho la ndondi humu nchini Duncan Kuria alisema ameridhishwa na viwango vilivyoshuhudiwa mashindanoni.
Where we are selecting the team to represent Kenya in the Africa Boxing Championship to be held in Maputo. The reward for whoever gets to win today is to be in the national team, and getting a chance to represent your country is always an honor. And so we are hoping that we are able to get a team that can be able to represent the country effectively and win medals, because we've had a challenge of when we go for some of these major international championships, we are not winning medals. But we are hoping during the Africa Championship this time round, we are going to win many medals.
Mabondia 91 walishiriki kwenye mashindano hayo ya siku tatu, huku mabondia 24, 12 wa kiume na 12 wa kike wakichaguliwa kushiriki michuano hiyo ya Bara Afrika mjini Maputo, Msumbiji.